Siku ya leo tunataka kuongelelea vitu vingi ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile pia tunaweza angazia vitu ambavyo vinafanyika kule kimataifa. Kwa hiyo siku ya leo mada kuu ni ishu ya babake mwenda zake Mwalimu Albert Ojwang ambaye aliuawa korokoroni mwa polisi, na hiyo ni ishu ambayo watu wamekuwa wakiongelelea. Wengine wakisema kuwa babake inafaa apewe fidia kutokana na mauaji ambayo yalitendeka katika seli ya maafisa wa polisi, na kulikuwa na paybill ambayo ilitengezwa na jamaa ambaye anajulikana kama Eric Omondi. Alafu kabla ya paybill, Eric Omondi aliwarai wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi wamtumie mihela babake Albert Ojwang kwenye namba zake za simu. Sasa walituma, simu ikajaa, wakaamua tena waanze tena kumtumia mkewe, simu ikajaa, mamake mzazi, simu ikajaa. Alafu sasa ikabidi sasa Eric Omondi afungue paybill number, ambapo pale kwa paybill number pia kuna zile mihela ambazo zilitumwa. Alafu baadaye pia Raila Odinga na rais mstahiki wa Jamhuri ya Kenya William Ruto pia wakaamua kupasua mbarika, wakasema kuwa Rais William Ruto angempa kitu kama shilingi milioni 2 hivi, Raila Odinga milioni 1. Alafu gavana wa gatuzi la Homa Bay kule pia walikuwa wanasema kuwa kuna zile harakati za kumtengezea babake mzazi makao mazuri zaidi. Bana, inakuwaje?
Wela wela wela.
Introduction imekuwa ndefu sana bana.
Bana. Kamba. Imekuwa kamba. Kamba, lakini sio kamba ya nini? Sio kamba ya kufunga.
Imekuwa kamba.
Sio wale kamba wale wanaliwa. Unajua kamba, wewe ushakula kamba?
Kamba ni aina ya samaki ama ni?
Sijui kama kwa kategoria samaki wanatoka, mimi nadhani wanatoka ni wadudu.
Ama ni wadudu?
Mimi nadhani ni wadudu. Mimi naona kama ni wadudu. Na si wali by the siku hizi. Niliona nilikanga ndio nikafikiria nikaona hawa madiga ni wadudu. Si aina ya samaki.
Alafu kamba pia ni kabila fulani humu nchini, sio?
Kamba pia ni kabila fulani of course.
Kule Tanzania pia wapo.
Wapo Wakamba wako Tanzania pia.
Ndio. Wapo.
Lakini hawazungumzi kama wahuku.
Sijui, maybe mazingira sasa inaweza fanya mtu abadilike.
Na hawana sifa kama za wahuku. Wana sifa
Sifa zinaweza kuwa ziko tu pale.
zinaendana. Sifa hatutazitaja. Of course wanajua sifa zao. Hatuwezi taja sifa za mtu hapa hivi. Niambia.
Bana, kumekuwa na hizi stories za paybill number na namba yake ya simu babake Albert Ojwang ambaye alitumiwa mihela fulani na Wakenya ambao walikuwa wamejihisi ya kuwa at least wampe kile ambacho anaweza tumia kufuta machozi kutokana na kifo ama mauaji ya Mwalimu Albert Ojwang katika seli ya maafisa wa polisi gatuzi la Nairobi.
Okay. Okay.
Lakini sasa hii kuna zile figisu figisu ambazo zipo ya kwamba babake Ojwang kuna mtu ambaye ni kama ameamua pia kupiga hela kwa kutumia jina lake.
Okay.
Kwa mantiki hii inamaanisha kuwa wameingia kwenye akaunti yake wakachomoa mihela.
Zote.
Si zote. Kuna video moja jamaa alikuwa kule nyumbani kwa kina Ojwang kule sehemu za Homa Bay, na alikuwa anasema kuwa mjomba wake Ojwang ndiye alimnongonezea akamwambia, bana, kuna watu fulani ambao wametoa mihela kwenye akaunti ya mzee.
Okay. Okay.
Unaona?
So pesa kumaanisha pesa zilikuwepo kwa hivyo. Kwa hivyo kulikuwa kuna, nadhani kulikuwa kuna hakika pesa zilikuwepo, si ndio?
I think pesa zipo.
Zipo, zilikuwepo.
Pesa zipo kumaanisha kuwa kuna zile ambazo zimesalia kwenye akaunti na kuna zile ambazo mtu ameamua kuzama nazo Al Jazeera.
Nice. Kwa hivyo mimi thought ni zote. Nadhani nilikuwa nadhani hakukuwa kuna hela. Lakini kama unasema kwamba ni kama kuna kiasi fulani kimetolewa, kama kuna kiasi kimetolewa basi na sio kufreeze, si ndio?
Naam.
Hawajasema kama kuna kufreeze.
Si kufreeze.
Sio kufreeze.
Ni ujanja ujanja tu ambao umefanywa na mtu fulani.
Basi mimi actually nilikuwa nafikiria watu of course watu wanaongea na mitandao inasema kwamba wao huenda labda waliowapa hela ndio walizikuja zile hela, ama ndo walidanganya, kumbe walituma lakini hawakutuma. So ni comments of course inasema, lakini kama ni hivyo mi I mean I think labda ni families of course, na ni watu wa karibu. Unaona ile tabia ya kusema sijui, unajua wakati pesa zinaingia zile familia zilikuwa ziko confused, unajua Watu walikuwa confused, familia ziko confused, pesa ni nyingi. Alafu unajua pesa huwa zinachanganya mtu. Pesa ukipatia 1000 saizi haitakuchanganya, lakini zikija nyingi, moja, 1000, 2000, 500, 200, nini na nini, wachanganyikiwa. Pesa zinachanganya watu. Sasa waweza kuwa zile katika zile harakati, mimi naamini nadhani katika zile harakati jamaa pesa zilikuwa zinaingia sana, ndo familia zilikuja hapo, labda zikasema wacha tuweke next of kin nani atashikilia, nani atashikilia katika zile harakati. Naamini katika zile harakati ndo zikazileta zile hizo issues za ukora ukora. Of course watu ni wajanja siku hizi na watu hawataki kujua. Unaweza kuta mmoja wa familia labda aliamua wacha mimi nifanye hivi na hivi niwe next of kin, na sasa next of kin huenda ndo aliwaramba.
Naam. Hebu sikia video hii.
So fellow Kenyans, hii message nataka niitume and I'm not pointing out an individual, but I'm pointing out a certain behavior ambayo inaendelea. Baba Albert Ojwang amecomplain kupitia uncle ya Albert Ojwang, na uncle ya Albert Ojwang akashare the story with me. Saizi vile tunaongea, niko kwa kina Albert Ojwang. Ndio muamini ile ni nyumba ya Albert Ojwang. Baba ya Albert Ojwang ndio wale pale wako kwa mkutano. Inasemekana kwamba there is an intruder mwenye ameingia kwa akaunti ya baba Albert Ojwang na ametoa pesa ile Wakenya walikuwa wamechanga ya Sisi kwa Sisi. 500,000 is missing. Besides that, pesa yoyote ambayo inaingia kwenye akaunti ya simu ya baba Albert Ojwang kupitia M-Pesa yake bado inaendelea kutolewa.
Lakini message umeipata, sio?
Yeah, nimeipata.
Jamaa, kuna kitu tunaita intruder, eh?
Intruder.
Intruder inaweza kuwa nani?
Intruder, of course intruder ni mtu wa karibu tu.
Ni baharia tu.
Ni mtu tu mjanja mjanja tu, muhuni muhuni fulani tu, mtu ambaye ana nia mbaya tu, ni mwizi tu, kama mwizi, ni kama mkora of course, ambaye aweza kuwa
Anaingia sehemu husika kwa mlango wa nyuma.
anapitia sehemu ambayo hatakikani. Na of course ni mtu wa karibu, wewe ni mtu wa karibu kwao. Wewe huwezi toka hapo ukaenda kule ukaenda ukatoa zile hela. Ni mtu of course anajua zile connection, anajua ni vipi naweza access zile account.
Naam.
Huenda labda ni mmoja wao ambao labda anabeba zile kadi. Si, of course si zile kwa benki. Inaweza kuwa kuna ATM, kuna nini na nini na nini, lakini naamini ni mtu tu alitumika. Lakini pia upande wa pili mzee mwenyewe hajatoa statement. Mimi sijaona statement ya mzee akisema ametoa hela.
Sikia Eric Omondi.
Lessons learned. We are learning as we move along, yeah? And the issue of Meshak Baba Ojwang is a very sensitive issue because even currently, hawajazika, they're still mourning. There's a lot going on within the family that we pray and hope they will sort. There are issues, it's a very sensitive national issue, yeah? And a lot is going on, yeah? But if I was to speak for Sisi kwa Sisi, our principle stands. I've spoken to the family, and there are a bit of, which every family has, yeah? There's a bit of issues here and there. But if I was to speak for Sisi kwa Sisi, our principle still stands. Yeah. The money has to be sent to the victim directly. Mesha.
Sasa unasikia? Sijamaliza hii kwa maana hii ni content ya wenyewe.
Okay.
Wanaweza amua watupige tofali, sio?
Yep, sure.
Kwa hiyo tumechukua tu kidogo tu. Sasa huyu ni muasisi wa Sisi kwa Sisi.
Kusikiza tu. Yeah.
Muasisi wa Sisi kwa Sisi, Eric Omondi, eh?
Wa Sisi kwa Sisi. Eric Omondi, ha?
Naam, kwa maana kuna wengine pia wanajaribu kuhoji ya kuwa tuseme ile hali ya Eric Omondi kufanya fundraising, hakuna jinsi anavyopata faida pia ya kivyake ama percentage fulani.
Of course lazima anapata faida. Wajua sisi wote hata kama tunasaidia lazima unapata faida. Of course hata Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Kwa sababu of course yeye anahitaji kusafiri, anahitaji nini na nini na nini. Yeye anatumia hela, yeye anatumia chochote anachokipata pale, lazima hata yeye anachota ama anapata, huenda anapata kitu.
Lazima huenda anapata kitu, lazima huenda anapata akisaidia pia anajisaidia. Lakini kwa hiyo issue mimi nadhani siwezi mcover, lakini sidhani kama yeye anaweza kuwa tena anarudi tena kwa ile account anatoa zile hela. Ni mtu tu ambaye mimi nadhani wa next of kin tu. Wa family tu, labda walisema huyu ndio next of kin, na labda sisi tunaweza, hii ni familia na pesa zitakuwa zinaingia mahali fulani, ATM huyu ako naye, pini labda wanajua, ndo hivyo tu. Na of course lazima itakuja tu kufichuka. But then someone tu ako karibu. Sio mtu ako nje, sio mtu anaweza kuwa ako mbali, ni hao hao wenyewe kwa wenyewe. Because those guys saizi wako very confused, hawajui yani wafanye nini ama nini. Pesa zilikuja once, kuna msiba, kuna kilio, kuna wasiwasi, kuna huzuni, kuna hasira. You can imagine hizo vitu. So at the end of the day unakuta hata kuna mtu alisema aliweka pesa, ukasema. Alafu unajua pia wanasiasa pia nao ni wanoma sana.
Naam.
Wanasiasa anaweza kuja pia akakwambia mimi nitakuwekea milioni 1, nitakuwekea milioni 5 kwa event. Makamera yako pale, na unajua media, vyombo vya habari saizi of course ukishasema hata mimi nimemwekea milioni 1, nitamwekea milioni 1 kwa akaunti yake. Wewe hata hujaenda kufanya, huja confirm, tayari unaenda kwa media unasema labda mimi nimewekewa milioni fulani na nini na nini, hata huenda labda huja confirm, huenda hata hawajaweka. Sometimes wewe inakuwa ni noma sana mpaka uconfirm kabisa. Mwanasiasa by the way ukiona amekwambia amekuwekea, mpaka akuwekee ndio uitangaze. Mimi naamini hivyo. So huenda pia hata haikuwekwa, huenda labda ni mtu wa karibu, labda anafanya ujanja ujanja, but I think yani ni mtu wa karibu tu, wa karibu.
Ni mtoto wa karibu. Na zile mihela ambazo ilifaa wapokee kutoka kwa Rais William Ruto na Raila Odinga, inaweza kuwaje?
Aha.
Walizipokea ama ilikuwaje?
Mi ndio nasema, mi naona kama hapo huenda labda jamaa walifanya ujanja tu, kwa sababu unajua waliwaahidi kwa event, si ndio?
Ama walipeana ahadi wale?
Walisema mimi tutakuwekea milioni 2, mimi nitakuwekea milioni, but those guys never confirmed kwamba wamewekewa. So kupigwa tu simu tayari na unaambiwa kwamba I'll give you 1 million ama 500 million, alafu wewe unaitangaza.
Naam.
Huenda weza kuwa pia ni trick fulani, huenda weza kuwa ni trick fulani kwamba these guys wanakuambia, these guys wanakuambia kwamba mimi I'll do this and this, I'll give you this, and then wewe unatangaza. Na wajua after hiyo kitu imekuja, si nilikwambia hiyo kitu ilikuja ikapunguza hasira fulani, ilipunguza hasira ya watu fulani ambao walikuwa wako na wasiwasi, ambao walikuwa wako na hasira.
Naam.
Watu wakasema si hata nani amemwahidi pesa fulani, kwa hivyo juu amemwahidi pesa fulani, wacha sisi hasira yetu ipungue. After hasira imepungua, so jamaa akasema sisi labda nia yake ilikuwa ni ya kupunguza hasira, na hiyo ilikuwa pia mojawapo, huenda ilikuwa mojawapo pia kupunguza hasira ya Wakenya. Na because those guys never confirmed. Ama uliona message fulani ama walisema ndio watapewa, lakini hatukuona.
Bado. Ijapokuwa nani gavana wa gatuzi la Homa Bay anajulikana kama mwanadada Gladys Wanga, wale nao walishaanza kuwajibika tayari kumtengezea nyumba mzee, unaona?
Wanga ule. Hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti. Alisema watajenga nyumba, yaani hata wakati wa kufika wa kumzika Albert, at least watakuwa wamejenga nyumba. Lakini unajua hapo sasa hapo lazima wafanye, kwa sababu ile inaonekana. Ameahidi kwamba mimi nitajenga nyumba, ile lazima utaijenga. And of course unaona hata wakati ule mkimbiaji alidedi, si uliona pia rais walijenga nyumba, walisema, lakini ikabidi wajenge. Juu kama hawangejenga wangejaribia jina. Na hii ya nani ya Gladys lazima wajenge. Hiyo lazima wajenge nyumba. Lazima watajenga kwa sababu wamesema tunatakiwa tujenge nyumba na nini na nini tufanye hivi. Lakini ya pesa, pesa haionekani. Pesa haukuji ukaimwaga hapo nje kwenu ati zile milioni 2 niliwaahidi ndio hizi nimezimwaga hapa.
Haionekani.
Ni kwa account na account hauoni. Na it's possible for me to tell you like I'll send you 1 million. I'll send you 1000 leo. It's possible for me to tell you like nikwambie mimi nitakutumia hapa mbele ya watu, mimi nitakutumia pesa 2,000 kwa mkutano.
Naam.
Tukitoka hapo watu wanasema Shampuzi manze, ni mzuri. Leo ameamua atapea Fazul 2,000. Unaona hata amempea.
Unajua?
Huyo ni jamaa mzuri, hata mimi nampenda sana. Ukienda nyumbani ukisema hata ukisema mimi sitakutumia, lakini watu 20 walisikia kabisa nikisema nitakupea 20,000. Unaona?
Unajua kuna yale maamuzi ambayo mtu anayatoa kwa ajili ya hisia, na ahadi huwa ni deni, sawa?
Exactly. Exactly.
Na mara nyingi madeni huwa ni lazima yalipwe hata mdaiwa asipotaka, sawa? So itabidi Raila Odinga na Rais William Ruto wachangamke, wapeane zile mihela ambazo waliahidi ya kuwa wangepea familia ya Albert Ojwang.
Hata Unajua hata hasira, hata ukiwa na hasira, hata wanasemanga ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Hasira ni kama tu kuwa na furaha. Ukiwa na furaha waweza kuwa unafanya maamuzi fulani, ukiwa na hisia unafanya maamuzi haraka haraka kwamba mimi nitatoa kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Alafu after muda fulani umefika, after muda fulani umefika ndo sasa ile hisia zinaisha.
Umerudi kwa inaitwa factory setting.
Zikiisha, unarudi, lakini factory set, lakini bilioni 2. Hapana bana, bilioni. Bro, milioni 2 si pesa kidogo bado. Si pesa kidogo, ni pesa mingi, si ndio?
Naam.
So una imagine milioni 2. Lakini ukiangalia mtandao wa kijamii, blog zote, media zote zimekuangazia kwamba nimekupea milioni 2 lakini sijakupea.
Naam. Unajua wanaongea ni kama mzee tayari ameshapokea zile mihela.
Lakini usha achieve kile unataka. Unanielewa? Wewe wanasema tayari media zinasema milioni nani atapewa pesa fulani, nani atapewa pesa fulani.
Sure. Naam.
So media ishasema, dunia ishajua mimi nitakupea Fazul atapewa na Shampuzi milioni 2. Dunia ishajua tayari. So hata nisipokupea, kesho hata ukilalamika watu watasema huyu jamaa Fazul hakuna bana, anatuchezea, hakuna alipewa, huyu anatuchezea. Unaelewa? Wewe ndio utablemiwa. Hata sio mimi, wewe ndio utablemiwa kwa sababu siku ya kwanza wewe uli confirm na ulisema thank you so much Shampuzi kwa kunipea 2,000 bana. Umeamua unanipea. So you see, huenda pia vitu kama hizo zinaenda.
Unadhani hii inaweza kuwa ni songo mbingo, wanaita mvutano kwenye hii familia? Kwa maana mzee namba yake ilipeanwa, watu wakatuma ikajaa. Na sijui nini, sijui huwa inafika shilingi ngapi sasa ndio line sasa ikose kupokea zile mihela watu wametuma. I don't know, but we'll find out.
Me I think ni hiyo limitation. Me I think ni hiyo limitation bado kama si 500,000 ama siku hizi unapitisha 500,000.
Baba nadhani ni more.
Unapitisha more. Kwa sababu sasa hizi ama ni transaction, nadhani ku transact ndio wanasemanga.
But we will find out. But paybill line inachukua nyingi.
Ya paybill haina limit.
Sasa mzee yake ilikuwa imejaa, mama mzazi, mkewe ikajaa.
Ikajaa.
Na hata yule mwanawe mdogo kama angekuwa na namba yake ya simu pia angeweka pale ingekuwa imejaa. Sawa. So I think hii ndio kitu ilipelekea kina Eric Omondi kusema wacha tuanzishe ka paybill. Kwa ajili paybill naye sidhani kama iko na limit ya kupokea pesa, unaona.
Yep. Paybill haina limit. Sidhani kama ina limit paybill.
Yeah.
Na ndio maana wakaamua waka-opt kuifanya hivyo.
Yeah. Kwa ajili zinaweza ingia kwa paybill, alafu mnazitoa pale mna set bank account.
Mnairusha kwa bank direct.
Unaona.
No.
Sasa wanalia ya kuwa kuna around one nini half a million,
Half a million.
500,000 ndio haiko kwa account, sawa.
Ndio haiko.
Alafu kuna zile mihela ambazo pia zinachomolewa kutoka kwa M-Pesa.
Zile zinahitajika nini na nini.
Yeah, zile zinahitajika.
Na nini?
Sasa mi sasa sijui hii namba, hii simu sijui nani yuko nayo, ni mzee ama nani? Because kama mzee ndio yuko na hii namba ama yuko na hii simu na hii line inafanya kazi, hii inaweza kuwa inside job ya Safaricom.
Inside job.
Inside job.
Waweza kuwa ni wao wanafanya fanya mambo yao kule kule. Huenda labda.
Sijui kama unanielewa.
Na kupata? Aha, kwa sababu ukisema kwamba zile line zilikuwa mbili, zilikuwa line mbili, si ndio?
Za simu.
Za simu.
Mzee, mama mzazi na mkewe.
Ndio, aha, pesa zilikuwa zinaingia wapi? Zilikuwa zinaingia kwa mzee.
Pesa kwanza ziliingia kwa mzee zikajaa.
Ndio zikaenda kwa mke.
Wakapeana namba ya mamake mzazi.
Ya mamake sasa. Unaona hizo ni line mbili sasa.
Zikajaa, sawa. Mkewe pia zikajaa.
Mkewe pia akapewa.
Unanielewa? Alafu sasa ndio wakaamua kuset hiyo paybill.
Aya, ndio nasema sasa kama ni hizo za M-Pesa zinapotea, mimi naamini of course ni zile wao wanatumia. Huenda basi hivyo unasema huenda kuna mtu tu tayari, kuna mtu tu ananyofoa tu design tu, anatoa laki kadhaa, laki moja.
Sasa huyu mtu anaweza kuwa wapi?
Hapo ndani tu.
Because hauwezi niambia ya kuwa niko na line yangu hapa kwa simu, sawa, na natumia hii account, na kuna mtu tena sehemu nyingine kama si Safaricom ambapo anatoa mihela hapa na mimi niko na pin na everything.
But then
Because kama ni swap, ile line imekuwa swapped, inamaanisha kuwa sasa simu yake haitakuwa na internet, I mean haitakuwa na network.
Itakuwa haifanyi.
Unaona? Haitakuwa ifanyi.
Na unaona so that means na ujue pia wale
Sasa Unajua?
Na unajua wale tuseme kama Safaricom, of course. Anything, any transaction ambayo inaendelea, wao wanajua kama ni kutoa, kama ni kuweka, those guys know. Wao hujua tu, watajua nini, hata yani watajua. Si saizi hata ukitoa pesa saizi alafu ufute message niende kule, wale watanisaidia ku retrieve message.
Utajua.
Alafu pia hata wewe unaweza retrieve zile message.
Yeah.
I mean, mimi nadhani tu ni
At the same time Safaricom kuna data, huyu mtu ametoa pesa yuko sehemu gani?
Ako wapi, ni nani, saa ngapi, alitoa wapi, pesa ngapi, kesi cha ngapi.
Unaona? Saa ngapi? Yeah.
So that's what I'm telling you. Me I think ni hizo line tatu, hizo pesa zilikuwa zinawekwa hapo, ni wao wenyewe ndio wanakulana tu.
Yeah.
Utakuta ni wao wenyewe wanakulana.
Serious.
La sivyo, kama sivyo, zile pesa zilikuwa zinasemekana zinawekwa kwa akaunti yao, labda kiasi fulani waliambiwa kitawekwa, huenda wao wale ambao waliahidi hawakuweka hizo pesa.
Naam.
Na saizi ndio wanagundua. Za kula saizi ndio wanagundua kwamba zile pesa tuliambiwa zimewekwa, mbona saizi naenda kwa akaunti naangalia naona ni 100,000 tu iko hapo.
Inakuwaje?
Kunaendaje? Na ndio maana wameanza kulalamika. Na of course unaona sasa Wakenya, kuna baadhi ya Wakenya wameanza pia kuwapiga ama wameanza pia kuwalalamikia kusema kwamba sisi tuliwaambia msikubali hizo hela.
Vitu kama hivyo.
Sasa angalieni sasa wanawacheka. Unaona, of course na imeleta yani sintofahamu sana. Ni story sensitive vile Eric Omondi anasema. It's a very sensitive story. Na yani naamini tu kwamba wale Safaricom wakiamua hata ni dakika 10 tu wanatoa statement.
Yes.
Waseme pesa ziliingia. Haya, pesa ngapi ziliingia na ni ngapi zilitoka na zilitoka vipi na ni nani alitoa.
Naam.
Complete hizo stories zinaisha. Siku hizi hata kutoa pesa unaitishwa ID. Sino ukienda kutoa pesa siku hizi unaitishwa ID. Huwezi peana ID mbaya, unatoa na una confirm. So I mean ni wao tu wafanye hizo story na wanajua zitatoka wapi. Yep.
Yeah. Na bado na maintain ile stand yako, kwa maana hapo mwanzoni kuna vile ulikuwa umeniambia ya kuwa sijui ulikuwa unakubaliana na hali ya babake Ojwang kupokea pesa kutoka kwa wanasiasa.
Kukubaliana vipi? Ninakubali yani kama naiunga mkono. Mimi kupata hela mimi siungi, sipingi.
Au pingi, sio?
Kwa sababu tulisema ile ni njia mojawapo ya kusema, ya kumpa pole. Unaona? So mimi sipingi sana. Mimi hata sipingi kabisa. Na mimi yani siwezi kataza mtu yote apokee kwa sababu ni njia moja hapo, na of course tushampoteza, washampoteza mtoto, washampoteza mwanawe. So ile ni njia mojawapo ya kumsaidia na kumsupport. Lakini pia kama huenda hazikuingia hapo ndo naweza kuwa napinga, naweza kuwa nasikia uchungu sana.
Unajua kuna wengine ambao wanajihisi ya kuwa ile hali ya Rais William Ruto kuweka wazi na Raila Odinga pia kuweka wazi ya kuwa kuna zile mihela ambazo wangempa babake Albert Ojwang. Kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa haijakaa sawa kimaadili, unaona? Yaani haina uhalisia wote, unaona?
Kimaadili ya. Yep.
Ni jambo ambalo lilifanywa kutokana na hisia ambazo Rais William Ruto na Raila Odinga walikuwa nazo. Kwa maana ukiangalia unapata kama ni ile hali ya kupata nini inaitwaje? Sifa za kisiasa.
Sifa.
Unaona? Kuna wengine wanajihisi ya kuwa hizi ni hela ambazo wangepeana chini ya maji through proxies. Unaona? Kama tuseme wangepea hata gavana, alafu sasa gavana ndiye ampokeze.
Ampokeze tu.
Ionekane ya kuwa ni county government imefanya hivyo. Lakini pia tunaelekea mwaka wa 2027 uchaguzi, sio?
Mwaka 2017. Mwanasiasa ni watu, unaona watu wanapenda sifa. Yaani akiingia hapa ndani anataka watu wajue bana, mimi nimeingia, nimetambulika nini, unaelewa? Haizi fanya kitu kidogo sana. Hata ndio unaambiwa, si ni kama vile wanasemanga ukimtembelea mtu, ukimtembelea maskini ama mtu ambaye ako na shida, usiende na kamera. Usibebe kamera zako. Unaelewa? Kama unataka kumsaidia maskini ama mtu ambaye ako na shida fulani, usibebe kamera zako, acha kamera zako nyumbani.
Lakini unajua huwa tunajaribu kuangalia intention ya mbeba kamera.
Unaelewa?
Sawa?
Lakini wengi wengi wanabeba.
Unaangalia intention ya mbeba kamera, kwa maana huyu jamaa amebeba kamera, unaweza pata kama kuna watu wengine ambao wana roho ya kusaidia. Unaelewa? Lakini hawajui wale ambao wanaweza wasaidia.
Yep.
So wakiwaona pale kwenye picha na kamera wanaweza jitokeza na wasaidie wahusika, unaona?
Hata noma basically.
Lakini kuna wengine pia kamera wanatumia kama kupata sifa sifa.
Na asilimia kubwa ni hiyo sasa. Asilimia kubwa, asilimia 98 ni hao ambao wanabeba kamera ili waonekane walifanya jambo. Kwa sababu unaona kama tukifika wakati wa uchaguzi utaona vile kutatokea watu wengi wanasaidia. Siku utaona.
Utakuwa umekaa hapa tayari mtu anakuja anakupatia 200, haya shika brother nenda. Haya shika hii jagi, shika hii kasuku, shika hii kofia. Unaelewa?
Leso.
Lakini saizi unaona leso wanakupea. Kwa sababu gani? Mbona saizi hatupewi saizi? Mbona saizi ukitembea kule hata uonane na wanasiasa wote, hata sio sasa upate na mtu ambaye anakusaidia. Unaona? So wao kama walikuwa wangefanya vizuri, walikuwa wampeleke pesa ndio chini ya maji. Lakini sisi wa Kenya ama watu wenye walikuwa wanafuatilia ile story hawangeona, hawangewatambua. Wewe ungekuwa ungemtambua. Unaona? Na wao saizi wamejizolea max. Unaona wale wanasiasa saizi wanasiasa wamejizolea max kubwa sana.
Yeah.
Mimi nakwambia kuna watu wamefurahi.